Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Ijumaa Kuu ya Aprili 7, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, mchezo mmoja wa robo fainali ya tatu ya kombe la Azam Sports Federation utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wenyeji wa Ihefu kutoka Mbarali, Mbeya. Mshindi wa mchezo huu atakutana na Azam FC katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Na mchezo wa robo fainali ya nne utapigwa kesho Jumamosi katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili usiku, ambapo mabingwa watetezi klabu ya Yanga watakuwa wenyeji wa wachimba madini ya dhahabu Geita Gold kutoka Geita, na mshindi wa mchezo huo yeye atakutana na Singida Big Stars katika hatua ya nusu fainali. Na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma amekutana na kufanya mazungumzo na katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Veron Mosengo Omba na kuwasilisha ombi la serikali ya Tanzania kutaka kuwa wenyeji katika zoezi la kupanga michezo ya mashindano ya Super Cup pamoja na kuwa mwenyeji wa mchezo wa kwanza wa mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza mwezi Novemba mwaka 2023, na kama ikitokea nafasi ya kuongeza timu basi CAF ipatie kipaumbele timu ya Yanga. Katibu huyo wa CAF ameeleza kuwa kwa sasa wamechukua timu chache, lakini baadaye Tanzania itapata nafasi ya kuingiza timu mbili kama lilivyowasilishwa ombi hilo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Frank Lampard amewahi kutoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya mara ngapi? Na jibu ni Lampard ametoa taji la ligi ya mabingwa Ulaya mara moja mwaka 2012. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Fizo Nyandu, Siraju Ramadhani na Lucas Kisoka. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza bondia Amir Khan amefungiwa kujihusisha na michezo yote kwa muda gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye Dondoo za Michezo. Kwingineko, safu ya chini ya jukwaa la South Stand la uwanja wa Juventus Allianz Stadium imefungiwa kwa mechi moja ya ligi ya Juventus dhidi ya Napoli tarehe 23 mwezi Aprili kufuatia kelele za mashabiki za ubaguzi wa rangi na matusi waliokaa sehemu hiyo dhidi ya nyota wa Inter Milan Romelu Lukaku katika sare ya 1-1 ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya Coppa Italia Jumanne iliyopita. Lukaku alionyeshwa kadi ya pili ya njano na kadi nyekundu kwa kuweka kidole mdomoni mbele ya mashabiki hao baada ya bao lake la kusawazisha, hivyo atatumikia adhabu ya kufungiwa mechi moja, huku kipa wa Inter Milan Samir Handanovic akifungiwa mechi moja na Juan Cuadrado akifungiwa mechi tatu kwa kufanya vurugu. Na kiungo wa Manchester United Christian Eriksen jana alirejea mazoezini baada ya kukaa nje ya uwanja tangu mwezi Januari kwa jeraha la kifundo cha mguu. Kocha Erik ten Hag amesema kiungo huyo atafanyiwa tathmini kabla mchezo wa kesho Jumamosi wa ligi kuu ya England dhidi ya Everton kama ataweza kushiriki mchezo huo. Utulivu na ubunifu wa Eriksen kwenye safu ya kiungo ya United uliyumba kwa kukosekana kwake. Na upande wa Liverpool, kiungo Thiago Alcantara naye pia amerejea mazoezini baada ya kukaa nje ya uwanja tangu mwezi Februari akiuguza majeraha na huenda akawa sehemu ya kikosi cha mchezo wa Jumapili dhidi ya vinara wa ligi hiyo Arsenal the Gunners. Kwenye touchline leo tunaangazia viwango vipya vya ubora vya shirikisho la soka duniani FIFA katika soka la kimataifa.
Viwango vya ubora vya FIFA kwa maana FIFA rank kwa upande wa timu za taifa zimetoka hapo jana ambapo ilikuwa ni Aprili 6 mwaka huu, na ni kwa mwaka takribani wa sita mfululizo taifa la Tanzania tumeshindwa kutoka nje ya nafasi za 130 kwa sababu tumesalia kwenye nafasi ile ile ya 130, na kwa rekodi zinaonyesha mara ya mwisho Tanzania kuwa nje ya nafasi ya 130 au nje hapo ilikuwa ni mwaka 2017, ilikuwa Septemba 14 kwenye viwango vya mwisho ndani ya mwaka 2017 tulikuwa 125, lakini hapo tumekuwa tukicheza 132, 131 mpaka 140 tulishawahi kufika. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada ya kuweza kufanya, lakini pia vile vile Tanzania sisi ni wa 38 kwa ubora barani Afrika. Lakini kwa ujumla kwa upande wa barani Afrika taifa ambalo linaongoza ni taifa la Morocco, nafasi ya pili wanashika Senegal, lakini kwa duniani taifa la kwanza ni Argentina, nafasi ya pili wanashika Ufaransa. Hivyo ni viwango vya ubora vya FIFA ambavyo vimetoka Aprili 6 mwaka huu.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.